Ya Ufunuo. Saa ya Ufunuo.
Leo nataka nifundishe kwa haraka haraka
Today I want to preach you quickly.
nguvu ya jina lako, jina lako la kuzaliwa ulilopewa na baba yako na mama yako,
Power of your name, the name you are given since birth,
jinsi ambavyo linaweza likaharibu maisha yako au kukubariki.
how it can destroy your future or to bless your future.
Wasomaji wa Biblia wanafahamu
Those who read Bible know.
kwamba sasa hivi hatunaye Yesu kama mtu.
As per now, we do not have Jesus as a person.
Hatuna mtu anayeitwa Yesu sehemu yoyote.
We don't have a person called Jesus in any area.
Alikuwepo chini ya jua miaka iliyopita,
He was under the planet Earth in those years.
akafa,
He died.
akasulubiwa,
He was crucified.
akapaa.
Then he resurrected.
Alivyoenda mbinguni akakaa mkono wa kulia.
As he was ascended to heaven, he seated at the right hand.
Biblia
The Bible says
inasema ametuachia jina
he has left us with a name
bora kuliko jina jingine lolote.
greater than other names.
Alafu anasema kwamba katika hilo jina mtaamuru mapepo, mtaweka mikono juu ya wagonjwa,
Also says through that name, you will command demons, you will lay hands on the sick, and those ones will get healed.
nao watapata afya. Sasa ni mpaka uwe na utashi mkubwa wa kiroho
Till you have understanding,
ndipo utaelewa nguvu ya jina jinsi ilivyopana.
then you'll understand the great of
Kama Mungu aliona hawezi kukaa duniani,
as God saw that you couldn't be able to live on earth,
na angekaa duniani manake asingeweza kuwakuta watu wote kwa sababu dunia ni pana. Kwa hiyo akaona ni bora aliachie jina kwa sababu jina linaweza likasafiri kila mahali
so he saw it was important to leave the name because the name can travel everywhere.
kuliko yeye angebaki sehemu moja afu amtembelee kila mmoja.
Than ye being in one place to walk to everyone.
Akaamua kuliachia jina la Yesu ili kila anayeliamini jina la Yesu,
So he released the name Jesus in order for everyone who believes in the name of Jesus Christ, that name will save the person.
hilo jina litamuokoa. Sasa kama Mungu anaweza kaseti jina la kwake liweze kuwaokoa watu,
If set the name, his name to help people,
manake na shetani naye anaweza kawa na neema hiyo hiyo
that means also that Satan can have that same grace
akaliachia jina la kwake, alafu watu wakalitumia jina la shetani kufanya mambo ya kwao.
and release that name, and people can use the name of Satan to do their own things.
Wakati unazaliwa kwenye familia ya kwenu, ninafahamu kila mtu amepewa jina la kutokana na mazingira ya alikozaliwa.
As you are born in your family, I believe everyone was given a name according to the situation you are born.
Mimi jina langu la kwanza la kuzaliwa
My first name as I was born, I was called Isa, because my father was a congregant of Muslim.
nilikuwa naitwa Isa, kwa sababu baba yangu mimi alikuwa ni muumini wa madhehebu ya Kiislamu. Lakini siku ambapo
But that day, when I turned to my grandfather, my mother's side, they are Christians.
nimerudi upande wa bibi aliyenilea, wao ni Wakristo. Kwa hiyo jina la Isa likahama,
So the name Isa transformed.
nikapewa jina linaitwa Frank.
So I was given the name Frank.
Ukienda kijijini kwetu saizi, ukiangalia juu
As you go to my village now, when you look up,
hasa usiku, utalikuta jina la Frank limeandikwa kwa mfumo kama nyota.
in the night you can see my name written
Kwa sababu hiyo siku malaika alishuka akaniambia, kutoka leo jina lako litaitwa Frank, kwa sababu tunakuandaa kuwa mtumishi wa Bwana.
on the sky. So that day the angel ascended down and my name was written on the sky because I was prepared to be a servant of God in first So I argued with them, how can you give me that name?
Nikiwa darasa la 3. Nikawaambia, mtanipatieje jina hilo wakati babangu aliyenizaa hakunipa hilo jina?
Because my father didn't give me that name.
Wakasema hili jina ndio litakalokusaidia wewe, litasaidia nyama za mwili wako, litasaidia na maisha ya kwako, na hilo jina litakuwa lina uwezo wa kuongea na Mungu masaa yote.
So they told me that name will help you, will help you that name will have you capable to speak to God all the time.
Haikuwa rahisi kama unavyofikiria.
It was not possible as you think.
Siku nimebatizwa kwa lile jina, maana mimi nimebatizwa maji mengi nikiwa darasa la 3.
That day I was baptized with that name. So I was baptized in much water.
Kutoka hiyo siku macho ya ndani yakabadilika,
From that day, my spiritual eyes turned.
nikaanza kuona vitu visivyoonekana.
So I started seeing what was invisible.
Nakumbuka wakati nasoma shule ya msingi,
When I was in primary,
wakati nipo kaka mkuu wa hiyo shule,
I was the head boy of that School.
Nilikuwa naishi kama vile kafalume fulani.
I was living like a little king because you are praying for teachers.
Kwa sababu nilikuwa naombea walimu wanapona kuliko vidonge vinavyoweza vikamponya mtu.
We are getting healed like that than the medicine to that heal people.
Then nakumbuka siku moja wakati natembea
But I remember one day as I was walking, I met a woman.
nikakutana na mama mmoja. Akaniambia kutoka leo usiitwe Franki,
Then she told me from today onwards, you won't be
kutoka leo uitwe Lodrick.
Frank, you'll be called the Lord.
Nikamwambia kwani? Akasema jina lako litatuzuia sisi tusifanye kazi zetu.
Then he told me why. Your name rejects us from doing our work.
Sasa unisikilize mtu wa Kyela.
You people from Kyela, listen to me.
Moja katika vitu ambavyo vinaweza vikasababisha baraka za kwetu zisiende haraka
One of the things that he can cause our blessings not to prosper,
ni vile ambavyo majina tuliopewa hatukushirikishwa na wazazi kwamba wanatupa majina kwa maana ipi.
because the other names that we are given were not by the parents, that we are giving us the names with what purpose.
Kwa sababu inawezekana tulipewa majina kwa sababu mama aliachwa alafu mtu akaitwa shida.
They give us because mother was divorced and someone is called Shida, which is problem.
Biblia inaniambia Mungu anamwambia Abraham kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mungu anamwambia Abraham, anasema nenda kwenye nchi nitakayokuelekeza, nitalikuza jina lako.
But God tells in Genesis 12, God tells Abraham, go to the country that I will direct you. I will grow your name.
Kwa hiyo jina linaweza likakuzwa na jina linaweza likawa dogo.
Now your name can be grow
Mungu alikuwa na sababu ya kulifanya jina la Abraham likuzwe, kwa sababu alikuwa anaelewa Abraham baraka za kwake hazitapita kwenye mwili, zitapita kwenye jina.
small. God was able to do the name of Abraham to grow because he knew Abraham that his blessings only pass through the name.
Na kwa sababu hiyo Mungu alikuwa anaandaa kwamba yeye atakuwa ni Mungu wa familia ya Ibrahim. Kwa hiyo anajiandaa kuitwa Mungu wa Ibrahim. Kwa hiyo ni lazima aliweke sawasawa hilo jina la Ibrahimu ili liweze kubeba jina la Mungu ndani ya familia ya Ibrahim.
So he promised to prepare the name of Abraham in order to carry the name of God, the name of God in the family of Abraham.
Najua hautanielewa mapema.
I know you won't understand me clear.
Kuna watu ambao majina yao yamebeba mapepo. Kuna watu ambao majina yao yamebeba mapepo.
Because the other names who are carrying demons, names who carrying demons, of that name is
Maana ya hilo jina ni pepo. Maana ya hilo jina ni jini. Maana ya hilo jina wakati mwingine ni umalaya. Maana ya hilo jina wakati mwingine ni kansa. Ukisoma kwenye Biblia kile kitabu cha Samuel, maandiko yanasema Abigail akamfuata mfalme Daudi akamwambia, msamehe mume wangu kwa sababu jina la mume wangu maana yake ni upumbavu, na hilo jina limezaa upumbavu ulioko ndani mwake. Haleluya. Alikuja mtu mmoja kwenye huduma yetu, ni mdada mmoja, binti mdogo. Yeye amezaliwa duniani lakini ameishi kwa shetani kwa miaka 22. Kwa hiyo alirudi duniani, aliondolewa duniani akiwa na miaka 0, akakaa kuzimu, amerudi na miaka 22, akaja kwenye huduma yetu. Ilikuwa ni siku inaitwa Judgment Night. Wakati tunaomba, lile pepo lililokuwa ndani mwake likaja likataka kunipiga. Akavua nguo kwa sababu jina linamwambia sasa upo kwenye vita, huhitaji nguo za kimwili, lazima uvae mwili ule ambao shetani anautumia. Then wakati tunafanya deliverance, Mungu akaniambia jina la kwake limebeba jina la shetani, limebeba jina la shetani. Kwa tulivyosema pepo uliyekaa kwenye jina achia, lile pepo likamwachia, hafu likaondoka kwa uchungu, likasema hapana, haya maarifa yaliyotumika ni maarifa makubwa. Okay, acha nikubadilishe kwa namna kama hii. Si watu wengi wanaweza kuniona kwa sura, si watu wengi wanaweza kuniona kwa sura, lakini najua jina langu linaweza likawa linatajwa kwenye vinywa vya watu wengi sana, na watu wakaanza kulipenda jina kabla hujampenda mtu. Wengine wanashindwa kunielewa. Nenda kaangalie wanywaji wa Coca-Cola wanajua Coca-Cola jina lake ndilo huwa linatangazwa na sio chupa ya Coca-Cola. Kwa mtu akienda kununua soda huwa ananunua Coca ya ndani. Akiinywa Coca anaiacha chupa ya Coca-Cola, halafu ile Coca-Cola yenyewe ameinywa ndani, halafu chupa inabaki na jina limeandikwa Coca-Cola. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho wanaofuatilia maandiko vizuri wanajua ya kwamba shetani akitaka kuharibu familia za watu wengi sana, haharibu tabia ya mwanao, anaharibu jina la mwanao. Haharibu tabia ya mme wako, anaharibu jina la mme wako. Biblia inasema Yesu amepewa jina bora kuliko majina yote. Maana yake majina kwenye ulimwengu wa roho yana thamani yake. Jina la Yesu ni bora kupita majina yote. Maana yake majina yote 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 mpaka la kwangu lina thamani na mpaka la kwako lina thamani. Shida ni aina gani ya thamani ambayo unayo ndani ya jina lako.
Unaweza ukajitahidi kufanya kila kitu, unaweza ukajitahidi usiwe muongo, lakini ghafla kuna ile hali na kuingia, jina linakushinikiza wewe uweze kuongopa. Uweze kuongopa. Biblia inasema Mungu alimbadilisha Abraham kutoka kwenye jina lililokuwa linamfanya awe tasa, akapewa jina la Ibrahim ambalo lilifanya mke wake Sara ambaye ni Sarai aweze kuzaa. Mungu alipobadilisha majina ya kwao, ndipo mimba ikapata nafasi ya kuingia kwenye yale matumbo ya kwao. Haleluya. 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 Sasa kwa nyinyi Wanyakyusa mna shida moja ya kupeana majina ambayo wakati mwingine mtu anarithi jina la babake au anarithi jina la bibi yake au anarithi jina la babu yake wa babu yake wa babu yake, kwamba sasa amezaliwa huyu ataitwa Mwakipanga, ambaye huyo Mwakipanga alikuwa mchawi au alikuwa na wake 9, halafu ndo amezaliwa kijana leo leba, siku ya pili au ya nne anapewa jina la babu aliyekuwa na wanawake 9. Halafu ghafla mtoto aliyechukua lile jina anakuwa na yeye hatulii, kila sketi akiiona anataka kuwa ya kwake. Mtamfanyia vikao vyote mkafikiri ni yeye, kumbe ni jina mlilompatia, si jina la kwake. Mmempatia jina la mtu ambaye tayari alikuwa hayupo. Sasa lile jina linamforce, linamlazimisha awe kama yule. Na si watu wengi wanaelewa, na si watu wengi wanaelewa. Ukipewa jina, maana yake unalazimika kuishi kama jina linavyotaka uwe. Okay. Mimi naitwa Prophet Frank. Ni vigumu sana ukanikuta nacheza pulu. Ha? Yaani unatembea barabarani afu unasema jamani nabii yuko wapi? Ah, yupo hapo grocery anacheza pool. Atakuwa sio nabii, atakuwa ni muhuni. Kwa nini? Hilo jina nililopewa linanizuia baadhi ya vitu nisiwe navyo, kwa sababu jina hilo linataka baadhi ya tabia zizaliwe ndani ya mimi nayetumia hilo jina la prophet. Okay. Acha niseme hivi, itakusaidia. Wengi mnafahamu rais wa nchi kabla hajawa rais alikuwa anaitwa si rais. Alipokuwa anazunguka kwenye kampeni alikuwa anataka jina limpatie ofisi. Sasa nisikilize. Rais ni jina la ofisi ambalo ukichaguliwa kuwa rais, ukiapa, unatoka nyumbani kama mtu wa kawaida. Ukishaapa unapewa jina ambalo baba yako na mama yako hawakukupatia, linaitwa Rais Daktari Pombe Magufuli. Sasa nisikilize, kitakusaidia. Kinachomfanya apate mamlaka hayo sio majina aliyotoka nayo nyumbani, ni jina alilolikuta ofisini, linaitwa rais. Sijui kama unaelewa ninachokisema. Hilo jina ndio linampatia mamlaka makubwa aliyo nayo. Akiondoka kwenye hilo jina, mamlaka atayaacha ofisini, kwa sababu mamlaka ni ya rais na si ya raia. Sijui kama naongea na watu wenye utashi. Okay. Umewahi kujiuliza wale wasichana ambao ni malaya? Hawawi malaya akiwa ametulia. Anakuwa malaya baada ya jina lake kumlazimisha asiwe mtulivu na mwanaume mmoja. Na si watu wengi wanaelewa, wanafikiri pengine kufanya tendo la ndoa au kufanya mapenzi ovyo ni kufurahisha mwili. Si watu wengi wanaelewa. Na pengine Mungu anisaidie nitakapokuja kuweka semina ya mafundisho, maana hapa nahubiri. Semina ya mafundisho nitakuja kusemesha. Kuna watu wengine hawataendelea kwa sababu Biblia inasema kila alalai na mwanamke ameunganika naye amekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kama umekaa hapo umelala na wanaume watano, manake una miili mitano ya wanaume. Kwa hiyo tukisema sasa wewe ulioko hapa Mungu akubariki, tunambariki nani? Maana mwili wa kwanza ni wa Mwakadinga, mwili wa tatu ni wa Anderson, mwili wa nne ni wa Johnson, wa tano wa Kabwabwa.
Saa ya Ufunuo. Saa ya Ufunuo.
Sasa nisikilize wazazi ambao mpo. Nisikilize wazazi ambao mmezaa watoto. Unaweza mwanao uliyemzaa ukampa jina, au ni kweli ni jina ambalo halina laana kabisa, lakini ukikasirika Mwanao unamuita katika jina gani? No, kama umekaa na mzazi muulize. Mwambie ukikasirika mwanao unamuita jina gani? Kwa sababu usije kumwambia we mpumbavu njoo hapa. Usije ukamuita mwanao we mpumbavu njoo hapa, halafu baadaye ukasema unajua kwa nini mwanangu yupo hivi? No, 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 no. Kwa sababu siku utakayokuwa hauna hasira ukimuita katika jina lake ambalo ndo lenyewe, haimaanishi umeondoa lile jina la kwanza la upumbavu. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana mtoto mmoja baba akikasirika anamuita jina hili, na mama akikasirika anamuita jina hili, na mwalimu akikasirika anamuita jina hili, akienda kwa babu akikasirika anamuita jina lile, na bibi naye akija akikasirika anamuita jina lile. Kwa hiyo mtoto mmoja ana majina ya ovyo karibia 10. Na maandiko yanazungumza wazi. Labda kama wazazi hamjui nafasi yenu, kwa sababu kuzaa sio tu kwenda leba umefyatua mtoto umerudi naye nyumbani. No. Kama unazaa kwa staili kama hii, wewe unatuletea hasara kwenye nchi na unatuletea hasara kwenye taifa. Kwa sababu mtoto hatakiwi kuzaliwa ili ukoo useme tuna watoto wamezaliwa 10. No. Ibrahimu alizaa mtoto mmoja wa ahadi anaitwa Isaka. Na mpaka leo mtoto mmoja tunaye Mungu wa Isaka na hatuna Mungu wa sehemu nyingine. Sasa kuzaa watoto wengi haimaanishi kwamba unajua kufyatua. No. Na labda niwasaidie watu wengi watatusaidia. Mzazi yoyote anayetaka kwenda kubeba mimba azae, unazaa kwa sababu zipi? Na za kwanza ziwe za kimungu. Za pili ziwe ni sababu ya mume wako kwamba amekuoa anataka kuzaa. Lakini labda mimi niwasaidie wanaume wengi. Mungu hajamuumba mwanaume aoe mke alafu ndo mke amzalie. Kwa huwa napata shida sana nikisikia mwanamke ameachwa na mume wake kwa sababu hazai. Huwa napata tabu sana. Kwa sababu Mungu hajamuita mwanamke aje kwenu azae. Kasome Biblia vizuri, labda kama wewe usome vizuri. Adam na mke wake walikuwa kwenye bustani ya Eden, it's almost karibia miaka 5 na hawajazaa. Walikuja kuzaa baada ya kutoka kwenye uwepo wa bustani ya Eden nje, ndo walianza kuzaa. Ndani ya bustani Eden hawakuzaa. Kwa hiyo tunazaa watoto kwa sababu ya nini? Okay. Nakumbuka wakati nataka mwanangu wa kwanza azaliwe, nilimwambia Mungu nataka mwanangu wa kwanza awe wa kike. Alafu nikasema sitaki nimshtukize, nipatie jina la mtoto kabla hajazaliwa. Akanambia ataitwa fulani, ataitwa fulani, ataitwa fulani. Kwa hiyo wakati mtoto yupo kwenye tumbo la mama yake, nilikuwa namuita kila siku, unajua unaitwa fulani na ukitoka huko kazi yako ni hii. Na mtu yoyote akikupangia majukumu tofauti na hiki ambacho mimi na Mungu tumeongea, huyo mtu asiishi. Kwa sikuwa na ameenda leba na mimi nikaingia leba. Ha? Kwa na mimi nikasubiria pembeni. Alipomaliza kuzaa nikamchukua mtoto. Nesi akamaliza akatoa uchafu, akampima kwenye kidude fulani cha kupimia. Nikamsubiria pale, mama yake akamaliza kumtengeneza. Walipompeleka kwenye wodi na mimi nikambeba mtoto nikapeleka. Alafu nikamwambia karibu duniani. Jina lako hili hapa lilitangulia kuja duniani kabla wewe hujaja. Kwa hiyo jina lako ni kubwa kuliko wewe, kwa sababu nilikuwa nalijua kabla wewe hujawa mimba tumboni. Kwa hiyo sasa nakukabidhi jina lako, chukua. Kwa hiyo kati ya mwili na umri wa mwanangu na jina, jina ni kubwa kuliko mtoto. Kwa hiyo jina, kwa sababu nimekaa nalo kabla hajazaliwa, nimeshalishibisha nguvu za Mungu. Kwa hiyo likimuingia yeye anayelitumia, akikuta kitu cha uongo, jina lina uwezo kumwambia acha. Why? Kwa sababu jina ni kubwa kuliko yeye.
Maandiko yanasema jina la Yesu ni bora kuliko. Wachungaji mnajua neno kuliko maana yake mbinguni kuna majina mengi ya Mungu, lakini hili jina la Yesu ni kubwa kuliko majina yote yaliyowahi kutangulia ya Mungu. Hili la Yesu ni kubwa. Wachungaji mnajua kwamba jina la Yesu lilitangulia kuja duniani kabla mwenye jina hajaja. Mariamu aliambiwa utazaa mtoto utamuita Yesu, na akapewa hilo jina, likapewa na kazi kwamba hili jina akishaitwa Yesu, huyo mtu atakuja kuokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo msimpangie kazi nyingine, kwa sababu jina tayari limepewa kazi. Kwa hiyo hilo jina ndilo litakalomuongoza aende kwenye kazi gani na asifanye kitu gani. Si watu wengi wanaelewa hivi vitu, na ndio maana kwenye malezi ya utoto nilikuwa nafundisha Dar es Salaam, nikaambia wazazi wengi wameumiza watoto wao. Wazazi wengi sana wamepiga watoto wao viboko kwa sababu pengine hafanyi vitu ambavyo mzazi anamwambia ambavyo vipo nje ya jina. Tulikuwa na mtoto mmoja Dar es Salaam kama wiki mbili zilizopita, walikuja kuniona yeye na mdogo wake, mama yake yupo Marekani. Kwa waliponiona wakasema, tunajua wewe ni nabii, mimi ni jambazi. Aliponiona tu akaniambia, najua wewe ni nabii, mimi, ananitajia, mimi ni jambazi, silaha yangu ipo sehemu fulani, mimi nauza madawa ya kulevya. Ananiambia mimi navuta madawa ya kulevya, wadogo zangu na wao wanavuta hiki. Tumekuja kwa niambia, okay, mmekuja kufanya nini? Akanambia kila nikijitahidi kuacha ujambazi, yani siku ambayo napanga ndio siku ambayo napigiwa simu kuna ujambazi, ninawapatia silaha watu wanaenda kufanya ujambazi. Okay, nikusaidie nini? Akanambia nataka kuacha. Sasa nisikilize, sikumhudumia kwa kuwa amekiri kwenye mdomo wake, kwa sababu aliyenifuata ananiambia yeye anataka kuacha, lakini siku anayosema naacha ndio siku kinatokea kishawishi. Sasa kama una akili ndogo za kiroho, unaweza ukamtafutia wana saikolojia ukamwambia unajua hivi vitu. No. Ghafla Mungu akaniambia dili na jina. Nikamwambia Mungu ananiambia jina lako ulipewa na mamako siku ambayo mamako alitekwa. Akaniambia ndio. Siku aliyotekwa ndio siku ambayo mamako alikuwa yupo kwenye siku za kuzaa akazaa. Akasema ndio. Asema na jina ulilokuwa umepewa ni jambazi na kupatia jina. Akasema ni kweli mamangu aliniambia hivi. Nikasema mpigie simu. Alikuwa hapa Marekani. Tukampigia. Wakati naongea na mamake, Marekani, nilivyomaliza kuongea naye, kamwekea mkono kwenye kifua. Lile jina alilopewa na jambazi likapiga kelele kwamba mimi niliingia kwenye huu mwili, mwili wa huyu, kwa sababu hii jina ni jina la hilizi ambao nilipewa ili nisiwe na kamato. Umewahi kujiuliza sasa, jina la hilizi liingie ndani ya mtu, halafu mtu aitwe jina la hilizi, halafu namfanyia counseling ya siibe? Haleluya. Utapiga viboko, utapeleka polisi, atafungwa miaka 30, na akiwa gerezani humo humo ndani ataiba hata sare ya mfungwa mwenzie, kwa sababu ile roho inaendelea kule ndani. Haleluya. Haleluya. Sasa leo tunaenda kufanya maombi, kila jina la pepo ambalo ndio jina lako unaloitwa wewe ndio limeandikwa kwenye vyeti, limeandikwa sijui wapi, limeandikwa sijui wapi. Wengine mmepewa majina ndio mmepewa na magonjwa, kwa sababu kuna majina ambayo kuna muda yakifika inabidi ya kupatia ugonjwa, kuna muda yakifika inabidi ya kutengenezee ugonjwa ndani mwako. Kuna muda yakifika inabidi ya kutengenezee mme wako aache au akuache. Kuna muda likifika hilo jina, hata ufanye mambo mema kiasi gani, watu wote wanayegeuka, wanaona kama vile ni mabaya. Kuna muda ukifika watu wote ambao walikuwa wanakupenda kupita unavyofikiria wewe, Kosa dogo wanakumbusha hata yale mema ambao walikusifia, wanayageuza yanakuwa ni mabaya. Shida ni nini? Shida ni jina. Kuna muda ikifika hilo jina la kwako limeshaingiziwa mapepo. Na labda mnisikilize wana wa Kyela, waganga wanaologa huwa wakulogi wewe, wanaokupeleka kwa waganga huwa wanapeleka jina. Wao wanasema kuna huyu jirani yangu bwana anauza duka, anaitwa nani? Wanataja lile jina pale, alafu mganga anaingiza mapepo kwenye jina, alafu lile jina ndio linasafirisha mapepo yanakuingia kwenye mwili wako. That's why Mungu amenileta Kyela siku ya leo na jioni ya leo kuhakikisha kila ilizi na kila waliologwa na walieloga kwa kutumia hayo majina ya watu tunakwenda kuyatoa leo, na baada ya siku 7 siku 8 tabia ya kwako inabadilika, unaenda kuwa mtu mwingine kabisa. Kama ulikuwa sio mtii, unaenda kuwa mtii sasa. Kama ulikuwa uzai, unaenda kuzaa sasa. Kama ulikuwa unafanya kazi kwa miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5, kuna mambo mapya yanakwenda kutokea kwa kuwa jina lako linaondolewa katikati ya majina yenye laana. Sema amen. Nisikilize mwanangu, kitakusaidia. Kwenye ukoo ambao mimi natokea, babu yetu sisi alijenga nyumba mwaka 1958. Bibi yangu aliyenilea mimi alizaa watoto wake walio wengi, wengine wamekufa, na hakuna aliyejenga nyumba nyingine zaidi ya babu. Na watoto wake wengine wamezeeka. Watoto wake wengine wamezeeka, hawajapata hata hicho kitu. Nikasema mimi Mungu lazima niwe wa kwanza. Nimejenga nyumba ambayo kijiji kizima wakifika hapo kwanza wanashangaa, wanasema hili ni kanisa la Roma au ni kanisa la nini? Kwa nini? Kwa sababu unafanya mambo makubwa kuliko yale ambayo wengine waliyafanya waliokutangulia. Na ndicho ambacho Mungu anataka kifanye siku ya leo. Mapepo, vibwengo, uchawi, wavuta bangi, wezi, majambazi, malaya. Kuna kina dada ambao hawawezi kulala bila kuwa na wanaume watano. Tunataka leo tuweke limiti kwenye mwili wako, tunaweka koki. Hiyo koki naifunga mimi leo. Haleluya. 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 Mwambie kama umekaa na msichana, mwambie kutoka leo ukawe na mtu mmoja. Tena mme wako. Usirukeruke kama vile kinanda. Haleluya. Haleluya. Sema Bwana Yesu, niguse mimi leo katika jina la Yesu. Amen.
Saa ya Ufunuo. Saa ya Ufunuo.
Napendaga
I love such testimonies.
shuhuda zenye evidence.
I love testimonies with the evidence.
Moja kati ya kitu ambacho nakipenda, napenda kuwa mkweli.
One of the things that I love to be,
Unapofanya kazi ya Mungu, Mungu hatumsaidii. Tunataka reality ya majibu. Yaani kama mtu amepona, awe amepona.
we want the reality of the answers.
Na kama napenda hivi, that's why nimeita watu wengi
And that's why I've called a lot of people here to testify, just because of time.
kwa sababu ya muda. Kwa sababu ya muda ningeruhusu kila Mnyakyusa aseme waliokuwa wamepandisha hapo.
As I would allow every Nyakyusa person to talk about that.
Na leo tuna kazi kubwa, naona wagonjwa wameongezeka, wengine sio wametoka.
And today I've seen a lot of sick people.
Kwa hiyo tutakuwa tuna kazi kubwa.
So we have a great job to do.
Mama, unaweza kuongea, subiri nikuletee kiti. Maana una ujauzito sasa.
If you are pregnant, let me bring for you a chair.
Kaa sasa.
Shalom watu wa Mungu.
Praise the Lord, people of God.
Yes.
Napenda kumshukuru Mungu wa Nabii Frenki, amenitendea makuu.
I'm here to thank God. He has done great things to me.
Alikuja Mbeya akawa anahubiri habari za watoto, akasema ambao hawajapata watoto muda mrefu.
He came to Mbeya, was preaching about the children.
Akasema tu kwamba leo watapata. Mimi nikakimbia, nilikuwa na kiasi cha hela mkononi kidogo, nikatoa nikapanda mbegu, nikarudi nyuma.
But he said that today people who have never conceived will conceive. So I had a seed in my hand, I gave it to there.
Sasa akaita akasema wanaotaka watoto waje.
Then he called and said, for those who want kids, come in front.
Nilikimbia mpaka nikataka kuanguka.
So I ran. I wanted even to fall.
Sasa nikajua akinigusa ndio nitapata mtoto, lakini nilisimama, akasema simameni tuko huko.
Then I knew that if he would touch me, I would Touch me, and then I'll get the baby.
Akasema wote hapa mtaondoka na watoto.
But he said, just stand far away, but everyone will get a child.
Ili mradi kama kila mtu ni mume wake lazima leo lazima akapate mtoto.
As long as you have a husband, today you have to conceive.
Kwa hiyo wewe leo uende tu utapata mtoto.
So you go and you conceive tonight.
Mimi nilipofika nyumbani nikamwambia mume wangu leo Nabii Frank amesema tutapata watoto, kwa hiyo ujiandae.
So when I reached at home, I told my husband, today the servant of God said I will get a child.
Akasema kulikuwa kuna wageni.
So let us prepare ourselves.
Ikaweje?
So how is it?
Ukamwambia.
Are you told him?
Akasema sasa kuna wageni, mke wangu kelele kelele, mimi sitaki, kuna wageni.
Then he said that we have visitors and I don't want it.
Nikamwambia
Yaani wewe una makelele sasa.
I don't want.
basi namshukuru Mungu hata sikuhangaika sana, kidogo tu siku ile ile nikabeba mimba.
So I thank God that even I didn't suffer alone. Just a few I was able to
Siku hiyo hiyo kabeba mimba.
Ndiyo baba.
conceive that day, that same day,
Na ndoo huyu ndani.
Huyu hapa.
which is that one that I'm having.
Jesus.
Ilikuwa mwezi wa 9.
Thank you, Jesus.
Ilikuwa mwezi wa 9. Unajifungua lini?
Mwezi wa 6.
It was in September.
Unajifungua mwezi wa 6.
So
Ukasema watoto wa kiume nao wawili wa kike toka mwaka 2005.
I'll give birth on June.
Unataka wa kike?
Wa kiume nao wawili wa
You want her to be, do you want it to be?
Mbona wapo wawili wa kiume humo ndani?
So I'm seeing two
Amina.
Wapo wawili wa kiume humo ndani. Wapo wa kiume humo ndani.
babies which are boys.
Amina.
Kama hujawahi zaa, nyanyua sadaka yako njoo hapa.
If you have never conceived, lift up your offertory and come forward.
Nataka niingize watoto watatu watatu. Kama hujawahi kuconceive, beba sadaka yako njoo hapa.
If you have never conceived, lift up your
Ah, huyo ni mke wako? Oh. Ndaga fijo na malole.
hand.
Jehova Mungu uliye hai.
Heavenly Father, Jehovah, the living God.
Kama hilo tumbo lina mapepo, mapepo tokeni sasa.
If that stomach has demons, stomach, be delivered.
Tumbo funguka sasa. Funguka sasa.
Be delivered now.
Funguka sasa.
Be delivered now.
Funguka sasa.
Be delivered now.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mapepo mnaifanya naye mapenzi usiku akiwa amelala.
Demons that you do sexuality in the night.
Mnamletea watoto kwenye ndoto anawanyonyesha.
You bring children in the dream.
Kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Pepo na kusemesha, achia, toka kwa damu ya Yesu aliye hai.
Out. Out. Demon out. Out. In the blood of Jesus.
Giza na kuamuru sasa, achia tumbo, toka kwa jina la Yesu aliye hai.
We command you right now. Stomach.
Achia kitovu chake, achia tumbo lake sasa.
Leave the womb. The umbilical cord.
Tunataka familia hiyo sawasawa na neno la Bwana kwamba enendeni mkazae na kuongezeka tumbo na kusemesha, achia, toweka kwa jina la Yesu aliye hai, toweka kwa jina la Yesu aliye hai.
We want that family according to the word of the Lord that you fulfill the work.
Mapepo mliofunga naye ndoa ya kipepo,
Demons that you covenant with the heart, that you reject pregnancies from
mnayezuia watoto wasiingie, toweka, achia, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Achia tumbo lake, achia tumbo lake.
leave her womb.
Mirija ya uzazi, mirija ya uzazi yenye uvimbe ndani, yenye uchafu ndani, iliyo mipana, iliyo midogo, haiwezi kupitisha mbegu, haiwezi kupitisha watoto.
Fallopian tubes, fallopian tubes that having wide and small that cannot pass the sperm.
Funguka sasa, toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Be open in the name of Jesus. Be open in the name of Jesus.
Pepo na kusemesha, toka kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Toka, achia uchafu, uchafu uliokaa kwenye hiyo mirija. Naomba wahudumu hapa mbele, watu wanatapika, sijui ni manyoka, sijui ni maneno.
Dirty from the fallopian tubes.
Kwa jina la Yesu aliye hai, giza toka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa damu ya Yesu aliye hai.
In the name of Jesus. Darkness out.
Achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake.
Leave her womb. Leave her womb.
Nguvu iliyompatia Mariamu mimba, nguvu iliyompatia Mariamu mimba, nguvu iliyompatia Mariamu mimba, nguvu iliyompatia Mariamu mimba, ikafungue tumbo hilo sasa kwa jina la Yesu aliye hai.
The power that you gave Mariam conceived. The power that you gave Mariam, the power that you gave Mariam conceived. Open that womb in the name of Jesus.
Toka, achia, toka kwa damu ya Yesu aliye hai.
By the blood of Jesus.
Tumbo linaloua watoto, linaloua watoto, wanabeba miezi 3 wanatoka, miezi 4 wanatoka, miezi 5 wanatoka, miezi 6 wanatoka.
The womb that kills children. Miscarriages.
Kwa jina la Yesu aliye hai, toka, achia, toka kwa damu ya Yesu aliye hai.
In the name of Jesus. Out. Out. The blood of Jesus.
Pepo na kusemesha, achia mauti uliyetapaka kwenye hilo tumbo na kuamuru sasa, achia, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Demons, I'm talking to you. I command you now. Out in the name of Jesus of Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth.
In the name of my Jesus, I decree, I declare, by power, by fire, in the name of my Jesus, kwa damu ya Yesu aliye hai,
By the blood of Jesus.
kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, amen.
Wote mnaenda kubeba watoto hao
The name above all the names in Jesus' name.
watatu watatu. Mama, umemaliza?
Nimemaliza, namshukuru Mungu.
Umekuja na sweetheart hapa?
I'm through. I thank God.
Ni vigumu kupata ruhusa kazini kwake.
Have you come with your husband?
Oh, Mungu akubariki sana.
Amina.
God bless you a lot.
Nimefurahi kusikia.
Amina.
Amen. Barikiwe sana. Yes, twende haraka haraka. Unaitwa nani mama?
Naitwa Maria Robert Mbisa.
Ndio, sema.
Shalom.
Shalom.
Praise the Lord.
Mimi nina shuhuda mbili.
Ya kwanza
I have two testimonies.
Ya kwanza, nilikuwa na uvimbe mkubwa sana, nilikuwa siwezi kula wala kutembea.
I had a big swelling in my stomach.
Tumbo langu lilikuwa kubwa sana. Nilipoombewa uvimbe ule ukatoweka. Nilipoenda kupima akaniambia imebaki maji kidogo kwenye kizazi. Shuhuda ya pili, mtoto wangu alikuwa anabeba vifurushi, anaingia ndani, anachukua vyombo vyake na madaftari yake na kila kitu, anaondoka.
So after prayers, the swelling disappeared.
Unamuona yule pale, alafu mara umuoni. Tunamkimbiza lakini hatumpati. Baadaye wanasema amemuona sehemu fulani. Basi nilipokuja mwezi wa 9 hapo Mbeya kwenye viwanja vya Kabwe, nikaandika matatizo yangu kwenye kile kikaratasi, ni cha muhimu sana.
When I came to Mbeya last year, I wrote my
Nikaandika nikasema, Mungu naomba unisaidie.
prayer request, all the important prayer requests I wrote on that paper.
Nilipoandika, niliporudi nyumbani, mtoto akawa vizuri na saizi anasali sana sana na amefaulu, saizi yuko form 1.
When I went back home, my child regained, and now she is performing well.
alifaulu, ipo form 1.
Ndio.
And now she's in Form
Na wewe ulikuwa na uvimbe, ulikuwa huwezi kula
Nilikuwa siwezi kula wala kutembea.
1, and you had a swollen.
wala kutembea.
Even you couldn't
Ndio.
Kwa hiyo uvimbe umeisha
walk. So the swelling has
Umeisha.
na unatembea
disappeared, and you can
Natembea na nakula
na mwanao
walk.
vizuri.
ukabadilika.
And your son
Ndio.
Mume wako yuko wapi?
has changed.
Nimemwacha Sumbawanga.
Where is your husband?
Wewe umetoka Sumbawanga?
Ndio.
I left him in Sumbawanga, so I'm from Sumbawanga.
Oh. Unafanya kazi gani?
Mimi nipo najishughulisha na saluni ya kike.
I am a salonist.
Oh.
Ndio.
Barikiwe sana. Mungu akakupe utajiri kwenye mikono yako katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
I pray for great work in
Amen.
Naomba
your hands.
Barikiwe sana.
nibarikiwe nipate watoto.
Amen.
Unataka watoto watatu?
Ndio.
I have kids.
Kwani haya maombi hukuunganika naye?
Nimeunganika naye.
Basi utapokea watoto wako watatu.
Amina, nashukuru.
Amen. Barikiwe sana. Yes, gentleman.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa jina naitwa Leonard Nsajigwa Mwakajange.
My name is Leonard.
Eh?
Kwa jina naitwa Leonard Nsajigwa Mwakajange.
Mwakajange.
Ndiyo.
Haya, una majange gani?
Miaka miwili iliyopita baba alikuja Tanga. Sisi babangu ni askari wa wanyamapori.
Past 2 years back, my father is an askari for the...
Kwa hiyo nilivyoenda kwenye chuo cha wanyamapori na kumaliza mafunzo ya jeshi, nilikuwa natafuta kazi,
I was looking for the job after finishing my course,
lakini sikuwa napata.
but I couldn't be able to see God.
Lakini baba aliamua kwenda Tanga
My daddy decided to go to Tanga
kwa Nabii Frenki,
to the prophet Frank.
akaja na kadi ambayo ina saini fulani ambayo ni kwa ajili ya ubarikio.
So he came with a card that he had a signature of the prophet, signifying that it's a blessing.
Kwa hiyo ile kadi baba alivyonipa ikatenda miujiza.
So when I received that card, it did miracles to me.
Sasa hivi mimi ni askari wa wanyamapori katika
So now I am a police at the forest.
Hiyo kadi unayo?
kadi nimeisahau kwa sababu nilikuwa nakuja kumchukua bibi kumleta tena kwako, kwa sababu uliniponya, umenisaidia na najua na leo utamsaidia.
So I forgot the card at home.
Wewe nilikuponya nini?
Uliniponya kupitia kadi.
You
Kadi nilikuwa nimeisign.
Ndio.
healed me through the card that you signed.
Na nikapata kazi ya askari wa wanyamapori kupitia kadi.
And also I got job through that card that you signed.
Kwa hiyo nilimwambia baba yako mpelekee kadi hii
Ndio, akaileta.
So I told your father to take this card to you so that you press it to your body.
kwamba aigusishe kwenye mwili wako. Hebu nimkumbuke. Ah, nishamkumbuka.
Ndio.
So I remember it.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ni askari
Askari wa wanyamapori.
So now you are a police
wa wanyamapori
Ndio.
from the forest,
na ukapona.
Nikapona.
and you are healed.
Oh.
Lakini sasa juzi nilikuwa niko kwenye ulinzi, niko nimekaa na bunduki na cheki uaga sipitwi na kipindi chako. Nakupenda sana. Sasa
So I was in the duty for security.
wakati nakuangalia
As I was watching the television, then I saw the announcement that you are in Kyela.
nikaona tangazo huko Kyela, nikasema kama Prophet Franki kama yuko Kyela, hakuna mtu ambaye anaweza kuniuzuia hata serikali.
If Prophet Frankie is in Kyela, nobody can reject me, even the government.
Sasa kuna nyumba nilikuwa nataka kuhamia,
So there was a house that I wanted to go in.
lakini wakanifanyia figisu,
So there's something going which was not good.
ile nyumba akapewa mtu mwingine.
So that house was given to another person.
Nilivyoletewa habari mbaya kwamba wewe ondoka,
But once I was received by the news that
Mimi nikamshukuru Mungu nikasema hizi hela nazigeuza nazipeleka kwa Prophet Frank.
So I just thank God that this money I turn that I'm taking it to Prophet Frank.
Kwa hiyo nimekuja nimemleta bibi yangu,
So I have come and I've also brought my grandma.
kapooza miaka miwili iliyopita, lakini leo najua anaenda kusimama kwa sababu namwamini Mungu ambaye unamtumia.
He is paralyzed for past 2 years. But today, I believe today she is going to stand. I believe in the God that you
Yuko
Yuko pale, yule pale.
are worshiping. That's my
atapona leo.
Asante.
Sasa hivi.
grandma. She will
Nakushukuru.
Yes sir.
be healed today.
Afande, asante.
Asante.
Thank you.
Saa ya Ufunuo. Saa ya Ufunuo.
Mpate mic. Pole.
Asante.
Unaitwa nani?
Gwamaka Adam.
Unaitwa
Gwamaka Adam.
Ramaka Adam.
Gwamaka Adam.
Ramaka. Ni mke wako wa nyuma au ni nani yako?
Shemeji yangu.
Shemeji yako.
Ndio.
Una shemeji mzuri sana. Na umetokea wapi?
Lupembe.
Lupembe.
Ndio.
Lupembe si Njombe.
Ng'ambo hapo.
Kuna wabena wengi huko. Maana Lupembe ni Njombe. Aya. Unapona saizi.
Amina baba.
Sawa?
Amina.
Kidonda sasa hivi sikia sauti ya Mungu. Biblia inasema hivi, jina la Yesu ni jina bora kuliko jina. Kwa hiyo kidonda ni jina, si ndio? Yeah. Kwa hiyo tunachokifanya tunachukua jina la Yesu linaingia kwenye kidonda. Alafu kidonda kinatoka nje. Kwa sababu akija mwenye jina kubwa, mwenye jina dogo anakaa, si ndio eh? Yeah. Kwa hiyo tunaingiza mle ndani jina la Yesu tunaliingiza. Kwa hiyo wakati jina linaingia, kidonda kinatoka nje. Kinampisha kwanza mwenye nyumba amalize kazi ndo. Father, in the name of Jesus. Kidonda, sikia sauti ya Jehova. Kuanzia sasa, kidonda uache kuuma na usaa na funza zinazotoka zimalizikie kutoka zote, ili nguvu ya uzima ikaingie ndani mwake. Magoti na nyama na misuli iliyochakaa ikaumbike sasa katika jina bora kuliko yote, jina la Kristo Yesu. Amen. Amen. Kunja miguu yako. Naona usawa unavyovuja. Nyosha. Yes. Kunja na huu. Jiweke kwenye nafasi yake. Yaani wewe saizi jiweke kwenye nafasi yake. Eh? Kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema kadonda kenyewe mbona kadogo? Jiweke kwenye nafasi ya kwako. Alafu wewe umwe vile, alafu yeye akae kwenye kiti. Wakati mwingine kuwahudumia watu na kutanaga na watu ambao wanatisha. Mpaka anasema Mungu, hivi ningekuwa mimi ndo huyu, ningetamani mtumishi wa Mungu aniombee kwa aina gani ili nitoke. Kwa huwa anajiweka kwanza kwenye nafasi ya huyo mtu ninayemwombea kwanza kabla sianza kumhudumia, ili ni feel, nipate maumivu yale yale ambayo yeye anayapata, ndo nitaelewa namna gani ya kumhudumia. Nyama jaa, nyama kwenye hilo tobo jaa. Sasa ikijaa nyama tunamtembeza. Haleluya, haleluya. Ikijaa nyama tunamtembeza. Naanza kwanza na wazee kwanza. Wewe nini jicho? Huo ni uvimbe.
Eh.
Jesus. Wamesema ni kansa.
Amna, nilienda hospitali walisema hili jicho tukikufanyia operation utakufa. Walisema nenda nyumbani ukakae tu usubirie siku ya kufa.
Ilitoka nyama kutoka jichoni mpaka hapa. Kuna muumini mmoja ndo alikuwa ananiombea ndo nyama ikatoka, afu nikakaa miezi kama mitatu ndo uvimbe ukatoka na kichwani vidonda.
Njoo. Naomba ya mafuta. Nani amekuja na wewe?
Nimekuja na dada wangu mmoja jirani amenileta yule pale naye
Njoo.
hapa ndo nimekuja naye.
Hebu nielezee, ulienda hospitali gani wakasema wakikutoa unakufa?
Nilienda Kyela, nilivyofika Kyela wakaniambia nenda rufaa. Nilivyoenda rufaa wakaniambia imeshindikana. Nilienda Kalonga, Kalonga wakanituma Mzuzu. Mzuzu ndo waliniambia kwamba tukikufanyia operation utakufa. Nenda nyumbani kakae tu kasubiriage siku ya kufa. Ndo nikafika nyumbani nikakaa kama wiki mbili. Kuna muumini mmoja anaitwa Abiudi ndo alikuwa ananiombea, ndo likatoka lile linyama. Ndo lilivyotoka nikakaa kama miezi minne ndo kikawa kimetoka uvimbe na vidonda kichwani. Ndo dadangu jana amekuja huko akaja kuniambia kwamba twende Kyela.
Haya ni mafuta ambayo nimeombea. Yapo haya tu. Haya. Sawa. Na ni mwenyeji wa Kyela hapa?
Boda.
Natokea boda.
Ndio.
Kwa nyinyi wa Malawi?
Hamna, wa Tanzania.
In the name of mighty Jesus. Father, in the name of Jesus, be healed from now. In the name of mighty Jesus. Amen. Nenda, pita hivi. Kakae pale mwisho ili nenda pale mwisho. Nani mwingine ana kansa kama ile? Hawezi kutembea? Kwa miaka mingapi? Kwa miaka mingapi?
37.
Umezaliwa mwaka 37. Oh. Nani amekuja na wewe?
Nimekuja naye mtoto wangu hapa yuko nyuma.
Ni nani yako? Ni nani yako?
Baba yangu.
Babako.
Ndio.
Unamwamini Mungu saizi anapona?
Ndio.
Muda huu.
Ndio.
Weka mkono. Weka mkono kwenye kifua chako, kwenye kifua. Mwongele, anajua Kinyakyusa okay.
Anajua Kiswahili ya Tanzania.
Kiswahili. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia uzima kwenye mwili wake kuanzia sasa, na akapone sasa, akatembee sasa. Kila maumivu kwenye magoti, kwenye miguu, kwenye kiuno, na yakausha sasa. Akatembee kama kijana, akawe kama kijana, akafunguliwe kwa na wajukuu wake, wakafurahia hekima kutoka kwake, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Simama. Acha, acha. Aya, shatulia. Nenda. Nenda. Toa. Nenda. Peleka kiti. Nenda, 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 nenda. Amen. Ehe. Nini? Hebu fungua wewe. Fungua mguu. Hii ni nini?
Ni ugonjwa wa ngozi nilikuwa inatoka mwilini.
Umekuja lini?
Leo.
Njoo. Njoo. Nani amekuja nao? Nakumbuka Mbeya, hivi ni Mbeya. Ni Mbeya ilikuwa ni mwaka gani? Wamesema na nini? Ni kansa. Okay. We umekuwa hivi, ni nani yako?
Mdogo wangu.
Ana nini?
Walisema ni ugonjwa wa ngozi.
Ndio umekuwa hivi. Naomba props.
Eh.
Naomba props. Njoo. Nyama imeshaja? Nataka tembee saizi. Sitaki mtu arudi kwa mgonjwa mgonjwa. Kwa unawashwa mwili mzima. Kwa ukiwashwa unajikunia nini? Kitanda au nini? Natumia. Okay, fine. Na hizi ni nguvu za giza. Sawa? Yeah, ni nguvu za giza. Naomba mpe. Mpe. Nenda kampaki kule mwisho. Sawa? Sasa hivi dakika 5 tu anakuwa ameshakaa vizuri. Amen. Wewe una kansa ya nini? Eh? Nini? Kansa. Ndio miguu imetoboka hivi, imevimba. Pandisha au nione. Ulipima HIV?
Ndio.
Wakasemaje?
Na HIV.
Wakasema na HIV.
Ndio.
Pandisha na huko. Kwa ulioharibika ni huko.
Ndio baba.
Baba, katika jina la Yesu ninaachilia uzima kwenye damu yake, akapone HIV, akapone na kansa iliyoko kwenye mguu wake kutoka leo, katika jina la Yesu. Amen. Tembea. Tembea nione kabisa unavyochanja mbuga. Amen. Amen. Nini? Eh? Simama kwanza pale, simama kwanza pale nimalize leo.
Mtoto nasema
Wewe wamekata mguu? Wamekata mguu?
ndio.
Kwa sababu ya nini?
Ilikuwa kansa.
Kansa.
Ndio.
Ulipima HIV?
Ndio.
Wakasemaje?
Sina HIV.
Wakasema hauna HIV.
Ndio.
Kwa hiyo kansa ilikuwa ni ya mguu.
Ndio.
Wewe, in the name of mighty Jesus. Amen. Simama tembea. In the name of Jesus, simama tembea. Simama tembea. Chap chap. Yes, nenda. Wewe, in the name of Jesus, power out. The mighty name of Jesus. Amen. Simama tembea. Yes, tembea, tembea, tembea. Yes, yes, yes. Huyu ni nani amekuja na huyu? Nani amekuja na huyu?
Niko peke yangu.
Kwa miaka mingapi huwezi kutembea?
Miaka 5.
Miaka 5. Nataka tu usimamie magongo, nilikuwa nani kuone. Haya, kaa chini. The mighty name of Jesus, come out. The name of Jesus, out. Achia miguu yake kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Amen. Simama. Tembea kama vile ambavyo hujawahi tembea. Yes, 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 yes. Sogea tena, sogea tena. Nenda, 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 nenda. Mpatie kiti mama, mpatie kiti. Amen. Amen. Nini brother?
Nashindwa kutembea.
In the name of Jesus, miguu simama kuanzia sasa na uweze kutembea. Amen. Nyenyuka. Nyenyulie huyu mtu. Ushers. Tembea. Yes. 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 Tembea tena, tembea tena.
Power.
Tembea. Amen. Amechanganyikiwa shuleni. Baba, katika jina la Yesu narudisha akili zake. Kichaa, toweka kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya ukichaa kamwachie kuanzia sasa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Simama. Mwache, mama mwache. Simama. Wewe umesema kichaa, niachie mimi. Njoo. Nifuate mimi.
Power.
Kimbia njoo.
Meja, meja, meja.
Njoo tena. Njoo tena.
Redi ya dunia.
Njoo tena. Unaitwa nani?
Amani Sauli Mwakinyangaja. Amani Sauli Mwakinyangaja.
Unajua uko wapi hapa?
Nipo madhabahuni.
Upo madhabahuni.
Ndio.
Nifuate mimi, nifuate mimi.
Power.
Nenda kule, nenda, nyosha kule, nenda. Yes. Yes. Bwana, we Mwakajongile, geuka huko. Njoo, kimbia. Trot kabisa, yes. Kichaa.
Power.
Nenda pale, nenda pale. Nenda pale.
Nenda pa, nenda pa.